Habari watazamaji wangu na karibu tena katika kujifundisha Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Mimi hapa ni wenu Nancy Mwembu. Wakati uliopita tumekuwa tukiongelelea neno nimekuwa nikitumia kwa hizo video zingine zilizopita kama mbili, jina inaitwa blends. Blends nimeweka tu hapa na Kiingereza lakini nitawaelezea. Blends ni kupatanisha herufi mbili alafu inatamkwa kama moja ama herufi tatu. Herufi mbili, three blends na two blends. Herufi mbili kama inatamkwa kama moja, herufi tatu inatamkwa kama moja. Kwa hivyo tuko na herufi mbili, patanisho mbili na patanisho tatu. Nitaenda moja kwa moja. Wakati uliopita tulisoma B tukasema B, L, L. Sasa saa hii zikipatana zinaitwa bl, bl. Na hii jina hapa ni block. Br, B, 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 R, br, brush. C, K, L, K, clank. C, K, R, K, crab. D, D, R, D, D, dragon. F, L, F, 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 flag. F, R, F, frog. G, L, G, glue. G, R, Gr, grapes. P, L, P, plane. P, R, P, Plu, proof. S, K, Sk, scarf. Sk, S, K, skunk. Hizi mbili karibu zinapatana, lakini K na C utasikia kuna utofauti kwa mbali. S, L, S, slide. S, M, S, smoke. S, N, S, snake. S, P, S, P, spoon. S, T, S, star. Kwa leo nataka tufikishe hapo kwa star. Hivyo nitarudi moja moja nikiwaambia maana yake, ingawa uzuri wa leo sitaelezea sana kwa sababu kuna picha. Hii ni block. Block ni za kuchezea na watoto ama watu wazima wanapenda blocks na ni nzuri sana. Hivyo tunaita b, b, ok, block. Sijaeka hizi zingine hapa katikati, mwishowe nitaleta hizo jina ikiwa kamilifu, kwa sababu leo nataka tulenge kutamka herufi za kwanza mbili. Bl, bl, block. Br, br, brush. Kl, kl, clank. Kr, kr, crab. Dr, dr, dragon. Fl, fl, flag. Fr, fr, frog. Gl, gl, glue. Gr, gr, grapes. Pl, pl, plane. Pr, pr, proof. Sk, sk, scarf. Sk, sk, skunk. Sl, sl, slide. Sm, sm, smoke. Nasikia vile naenda vizuri. Sn, sn, snake. Sp, sp, spoon. St, st, star. Baada ya kukuelezea hivyo, baadaye kidogo nitaleta hizi majina zote. Pengine baada ya video moja ya hizi ndio nikamilishe hapo nimetoka kwa star. Nitaleta na niweke majina kamili. Ingawa leo naweza kukuelezea maana ya hizi vitu, tafadhali jaribu kufuatilia hivyo ninatamka ndio ujue BL, hata kama tulikuwa tunasema B, L, hatusemagi B, B, L, hiyo jina itakuwa tamu. Ama B, R, B, R, hatuwezi sema hivyo, utavuruta. So unashikanisha ni kama inaumana tu mara moja. Kaa ni K, L, K, Ulimi haiachi kusonga. K, R, K, R. Hauwezi sema crab. Na ushasikia mtu atakivuta lugha hivi unasema crab. Ni crab. D, R, D, D, R, agon. Hauwezi sema hivyo, ni dragon. Lugha inakuwa na tamu. Fl, fl, flag. Fr, fr, og. Gl, gl, o. Gr, gr, apes. Pl, pl, plane. Pr, pr, proof. Sk, sk, scarf. Sk, sk, skunk. Sl, sl, slide. Sm, sm, smoke. Sn, sn, snake. Sp, sp, spoon. St, st, star. Sasa kama hujaweza kusubscribe hapa kwa hiyo video yangu utakuta mama amekaa hapa ameangalia macho kando, ni kama anaangalia hizi masomo. Ukifinya hiyo picha yake, ile jina yetu ilikuwa na blends tatu, ya pili inaitwa sub scra abe. Ufinye hiyo jina. Ukishafinya, kila video ikitoka utaarifiwa wakati unaofaa ya kwamba zitafuatana. Kwa sababu sana sana ukikuja kuangalia video baada ya muda mrefu, hizi video ama masomo ya Kiingereza inafaa kufuatana. Najua kuna njia mingi sana za kujifundisha lugha, lakini mimi vile nimeona katika shule yenye ninakuwa, ukitaka mtu akili ikuwe na taratibu ya hii masomo ya Kiingereza, ni vizuri kufuatanisha sehemu na nyingine, ndio mtu asichanganyikiwe, kwa sababu Kiingereza ni rahisi na haifai kuchukua muda mrefu sana kujua Kiingereza ukifuatilisha taratibu za kusoma. Sasa kaa hizi blends mbili, tukifika tena tunaenda za tatu, tatu pia nazo zitakuwa kadhaa. Baada ya hizo tatu, tutaenda zingine zinaitwa sight words. Sight words ni zile unaangalia sight, unasikia sight ni kuona, maneno ya kuona. Hiyo maneno hata kama utaona inakaribiana na zile taratibu nimewapatia kwa hizi blends mbili na tatu na zile za kwanza, utakuta kuna utofauti kidogo. Na nafikiri kwa kila lugha kuna matamshi ambayo sana sana haifuati taratibu sawa. So hizo za mwisho ndio zile zinatumikanga kushikanisha, kuunganisha sentensi, na tutazitumia na sisi tutapanga kufanya nazo sentensi. Hivyo zitakuwa za mwisho na si ngumu. Kutoka hapo na kuhakikishia unaweza jisomea kitabu. Hivyo ndio nataka ufinye subscribe ndio kila masomo isikupite, ukienda katikati ukute unachanganyikiwa. Nimeangalia nikaona kuna wanafunzi wangu wengi wamesubscribe, lakini pia niko na wengine wageni ambao bado hawajasubscribe. Hivyo ukiweza subscribe na nakwambia hautajuta kufuatilisha Kiingereza. Sasa naenda kusoma nikijaribu kuwaelezea maana yake. Ndio hiyo sasa block. Block hizi ni vipande vipande za mbao zinadangwa ama zinaundwa na material zingine za kuchezea, zinawekwa herufi kuchezea. Brush. Brush ni ya kusugua kama ukiosha nguo, kusugua kichwa, iko na kazi mingi. Clank, clank, huyu mdudu vile amefungua mdomo hivi, tumetaka tu kuweka amefungua mdomo ni kama kuonyesha sauti nyingine inatolewangwa na kuku, wana clank. Crab, crab ni wanyama wengine wanakuanga kwa maji na watu wengine wanawakula. Ni tamu sana, nishawahi kula, ni tamu. Dragon, dragon naye huu ni mnyama sana sana anakuanga kwa sinema mingi, anaitwa dragon, dr, dr, agon. Hii ni bendera inaitwa fl, fl, ag, flag. Huyu naye ni chura anaitwa frog, frog. Hii nayo inatumika sana sana kwa makaratasi. Ukitaka kuunganisha karatasi Kipande na kingine inakuanga majimaji, inaitwa glue. Najua pengine unaielewa, unajua glue, glue, u, glue. Hizi nazo ni sabibu, zinaitwa gr, gr, apes. Inayo ni ndege, inaitwa plane. Inayo ni alama tumeweka tu hapa, alama ya kukaa kaa thibitisho. Unaona vile imefungwa, inakaa kama watu wengine wanaweza sema ni kama muhuri. Vitu mingi unaweza fikiria kulingana na vile macho yako inaona, lakini kwa sasa tunaweza itumia kama alama tukasema ni proof. Kwa hivyo inaweza alama ya kuthibitisha kile wewe unaona ni hicho. Hivyo tunatumia jina proof. Nayo ni ile ya kujifunga shingo, inaitwa scarf. Unaye ni mnyama mwingine hapo ajabu sana, inaitwa skunk. Skunk, skunk. Skunk nasikianga anatoanga harufu mbaya sana. Hii nayo ni ya kuteremka sana sana kwa michezo ya watoto, inaitwa ama hata kwa maduka unakuta siku hizi wameweka hii kwa sababu ya walemavu, inaitwa slide. Slide ni mteremko tu ndio wakiweka zile magari zao wanateremka vizuri. Slide, sl, sl, ide, slide. Hii nayo ni moshi, inaitwa sm, sm, ok, sm, ok, smoke. Unao ni mnyama mwingine anapendagwi sana, lakini ni kiumbe Mungu aliumba na sababu yake. Snake, snake. Kuna ngozi nzuri sana ya viatu. Hiki nacho ni kijiko, sp, sp, spoon, sp, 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 on, spoon, kijiko. Star tutaisoma kwa hiyo sehemu ingine, lakini kwa sasa wacha nikuwekee. Kwa hiyo ndio ukikumbuka wakati ufuatao tutaanza na hii, lakini ni st, st, r, st, r, star. Hivyo kwa sasa nafikiri tunaweza komea hapo, kwa sababu sitaki pia kukuweka majina mingi zikuwe uzito, na nashukuru sana sana kuangalia hii video, na natumai kuwa kwa wakati utakaomalizia hizi masomo zote utakuwa umejifundisha Kiingereza. Asanteni sana, muendelee kuangalia na kusubscribe. Barikiweni sana. Ni mimi wenu Nancy. Asanteni.